Inatekelezwa. Mambo mengi yameelezwa hapa na mengine yataendelea kuelezwa. Yote hayo wabunge wamewakilishwa hapa na kamati, lakini pia wako wenye viti ambao wamewakilisha kamati zao zinazoshughulika na mambo hayo. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla Bunge linakupongeza sana kwa hatua mbalimbali unazozichukua za kutafuta fedha kwa ajili ya kuhakikisha bajeti inatekelezwa.
Sikiza hapa, nimekuja picha za kina Mbata tu, chukia
Mheshimiwa Rais, serikali yako inayo mipango mingi na mipango hiyo kulishirikisha Bunge, na wakati wote sisi tumekuwa tukitoa maoni yetu pale ambapo tunapaswa kuishauri serikali, na wakati mwingine tumekuwa tukiisimamia serikali pale ambapo tumeishauri serikali.
Ngoja tumalize huyu, sababu kazi ni nyepesi. Umesikia?
Tunafurahi sana kuona matokeo mazuri sana, na haya maonesho ni sehemu ya mawazo ya waheshimiwa wabunge ambayo serikali yako kwa kuwa ni sikivu na kwa kweli inaliheshimu Bunge, sisi tunakupongeza sana sana sana.
Alikuwa hana kadi. Nimemwonea huruma Kiando. Unajua wewe unataka wajanja sana. Usilazimishe kitu, mimi silazimishe.
Mheshimiwa Rais, katika mambo hayo ambayo huwa unayafanya, jamani, mimi ni mbunge lakini pia ni spika. Hapa nitoe salamu za spika alafu nitakuja za mbunge wa Mbeya mjini, maana wananchi wangu ndo wako wengi hapa. Mheshimiwa
Nimechanganya sababu naomba nirekodi,
Rais, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia linataka kuchukua nafasi hii kukupongeza sana kwa maonesho haya namna yalivyofana. Waziri wa Kilimo lakini pia waziri wa Mifugo na Uvuvi wamefanya kazi kubwa sana. Mimi binafsi nimepita kwenye mabanda mengi zaidi pengine kuliko viongozi wengine, na hayo mabanda yote yalikuwa yanaashiria kwamba tumetoka hatua moja tumeenda nyingine, tumetoka kuwa maonesho ya kawaida ya Nane Nane tumeenda kuwa kwenye maonesho ya kimataifa. Na nitumie fursa hii baada ya kusema neno kimataifa, Mheshimiwa Rais, kukushukuru sana kwa kituo hiki ambacho siku ya leo pale tumeona picha namna ambavyo kituo chetu hiki cha maonesho kitakavyokuwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo. Sasa kwa sababu mwaka huu maonesho haya yamevuka hatua kutoka ya kawaida kwenda kwenye kuwa ya kimataifa, nitumie fursa hii Mheshimiwa Rais, pamoja na pongezi nilizokupa, nitaje yale mabilioni ambayo huwa anayataja sana mwenyekiti wa Njombe. Leo katika machache nitakayotaja hapa, tunahama kutoka kuwa rais wa mabii na mabii kwenda kuwa rais wa matii na matii, na ile T haina uhusiano na Tulia, ile ni matrilioni. Mheshimiwa Rais, tumepita kwenye banda linalohusu mbolea na tumepata taarifa pale kuhusu mbolea ya ruzuku. Mwaka uliopita wa fedha mbolea ilitengewa bilioni 150. Pamoja na changamoto zote zilizokuwepo, tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hatua ile, kwa sababu imeongeza sana uzalishaji wenye tija kwa wakulima. Kwa sababu huko nyuma walikuwa wanachukua mikopo mikubwa mikubwa benki, lakini sasa mikopo ile wanaweza kuilipa na wao wakabakiza kiasi cha kuwaondoa kwenye hali ya umaskini. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Msimu unaokuja tumeelezwa ni zaidi ya bilioni 367 zitatumika kununua mbolea, na mbolea hiyo nyingine imeshaanza kufika. Mheshimiwa Rais, ukijumlisha hayo mabilioni tayari tunakaribia kule kwenye matrilioni. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa kwa sababu huo ni utekelezaji wa budget ambayo serikali huwa inaileta, sisi kama wawakilishi wa wananchi tunafurahi serikali inapowafanya wananchi wake wastawi. Na Mheshimiwa Rais, hicho ndicho unachokifanya. Sasa katika hicho, maana leo tuko kwenye Nane Nane na tunazungumzia kilimo. Mazao ya kilimo yanaharibika haraka mengi, na kwa namna hiyo yanahitaji kusafirishwa kwa haraka. Kwa sababu ya muda wangu mfupi, Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kukupongeza sana kwa ununuzi wa ndege Boeing 767-300 ambayo imegharimu milioni 700 dola za Kimarekani milioni 207 ambazo ni takriban bilioni 460 na bilioni 496.8. Ni fedha nyingi, ni karibia bilioni 500. Kwa hiyo hapo tumeshafika tayari, tumeshavuka kwenye trilioni 1. Sasa ile ndege huku nyanda za juu kusini itakapoanza kutua pale uwanjani, pale uwanja ule umeshaongezewa ile runway ama njia ya kutua ndege.
Umetupa pale bilioni 14.7, kiwanja kiko tayari kupokea ndege za aina zote ikiwa ni pamoja na hiyo ya mizigo, Mheshimiwa Rais. Lakini hukuishia hapo. Pale kwenye uwanja wa ndege amesema mkuu wa mkoa, jengo liko tayari kabisa, na kwa hivyo hata ndege za abiria za kimataifa tuko tayari kuzipokea. Na kwa niaba ya bunge tunakupongeza sana kwenye eneo hilo. Ndugu zangu wa Tanzania, hii ndege ya mizigo iko moja na inapokwenda sehemu inaenda saa 8 bila kupumzika. Mkuu wa mkoa amesema, ametumia maneno ambayo ngoja nisiende hapo. Lakini sasa ikiwa inapeleka mzigo sehemu ikienda saa 8, maana yake kurejea pia ni saa 8. Hatutaweza kuendesha nchi yetu kwa ndege moja, tunahitaji ndege nyingi zaidi. Hivyo tunahitaji serikali iendelee kuwekeza, iendelee kutafuta wawekezaji ili nchi yetu ipate pesa nyingi zaidi, tuwe na ndege nyingi zaidi na wakulima tuweze kufaidika. Na sasa tumezungumzia kuhusu kituo hiki kuwa cha kimataifa. Kama tunatarajia kituo hiki kiwe cha kimataifa, lazima ndege za kutoka mataifa nyingine ziwe nyingi, lakini pia mazao yetu yaende moja kwa moja sokoni. Mengine yataenda nje kutokea hapa, mengine yatatoka hapa yataelekea Dar es Salaam kurahisisha kwenda kwenye bandari ya Dar es Salaam. Baada ya kuitaja bandari, Mheshimiwa Rais, maneno mengi mengi yametoka sana huku Mbeya. Nataka niseme hivi, mimi ndio mbunge wa hapa Mbeya mjini na ni mwakilishi wa wananchi hawa walio wengi hapa. Kama mwakilishi wao, sisi wana Mbeya, mimi kama mwakilishi wao wameniambia, nimeshakaa hapa sijaja leo, wameniambia wanakuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye uwekezaji ambao unafanyika kwenye bandari ya Dar es Salaam. Na katika kukuunga mkono kwenye uwekezaji ambao serikali inawekeza, wanakuunga mkono kwenye kutafuta wawekezaji wengine kuja kuiboresha bandari ya Dar es Salaam ili mazao yanayotoka nyanda za juu kusini yaweze kuwahi masoko ya nje. Mheshimiwa Rais, kule nako ni mapesa, lakini baada ya kutoa salamu hizo za wana-Mbeya bado tunazo changamoto. Changamoto mojawapo tulionayo, tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu eneo hili baada ya hili jambo, baada ya wewe kufunga haya maonesho, litafungwa sasa ama litafungwa kwa ajili ya uwekezaji ule ambao tumeoneshwa pale. Sisi wana Mbeya mjini, lakini wana nyanda za juu kusini tumewekeza hapo, na umeona umati mkubwa ulivyojaa hapa Mheshimiwa Rais. Sisi tunaomba utuongezee siku, badala ya nane nane kuisha leo, utuongezee siku 7 ili humu ndani tuondoke taratibu. Mheshimiwa Rais, kwa kusema hayo tuondoke taratibu ni kwamba biashara ziendelee, lakini pia watakapofika wakati wa kuvunja watukute na sisi tunaendelea hapo vizuri. Kwa hiyo naamini hizi siku 7 Mheshimiwa Rais utatuongeza na tutakuwa vizuri. Ombi langu la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais, niongee sasa kama mbunge wa Mbeya mjini. Nimesema hapa kuhusu shukrani zetu za ujumla. Amesema mkuu wa mkoa kuhusu mabilioni yanayokuja kuwekezwa hapa, ikiwa ni pamoja na upanuzi wa barabara njia nne. Lakini wewe mwaka jana ulikuja hapa, tulikuomba mambo mengi kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la afya, yote umetutimizia Mheshimiwa Rais, na mengine yanaendelea kutimizwa. Nilete ombi moja Mheshimiwa Rais. Jiji la Mbeya ni jiji pekee nyanda za juu kusini, lakini inakosa hadhi ya kuwa jiji kwa sababu ya uchakavu wa barabara. Barabara zetu hapa Mbeya mjini zaidi ya kilomita 400 ni za vumbi, Mheshimiwa Rais. Ni vile tu wewe huwa wanakupitisha kwenye hizi barabara hujapata hiyo picha. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu jiji letu hili liko nyuma ya majiji yote nchi hii, utusaidie Mheshimiwa Rais tuweze kupata barabara za lami hapa mjini. Sasa kwa sababu kushukuru ni kuomba tena, tunatambua Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI yuko hapa. Mradi wa TACTIC unatuletea kilomita 23, lakini ukiangalia katika kilomita 400 tukiletewa 23, ni dhahiri bado safari yetu ni ndefu. Mheshimiwa Rais, umekuja kwetu leo na mwakani hii nane nane Fanyika hapa kwa sababu patakuwa pamebomolewa, useme neno, roho zetu zipone. Mheshimiwa Rais, karibu sana Mbeya. Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana, asante.